Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kutumia kifungu cha mwongozo wa Spika, mwongozo wako, na nikirejea kanuni pia ya 71 juu ya baadhi ya mambo yasiyokubalika, na kwa sehemu umesaidia kwenye maelezo yako wewe ya matumizi mabaya pia ya majina ya viongozi wa kitaifa. Maana nilikuwa naenda kifungu cha 71 kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza alafu nakwenda G, lakini sehemu inayosema au kwa madhumuni ya kutaka kulishawishi bunge kuamua jambo lolote, kwa maana kutumia jina la rais. Lakini nilikuwa nataka pia pamoja na hiyo kurejea ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru huo hauwezi kukatizwa au kuhojiwa nje ya bunge. Lakini pia ibara ya 63 ibara ndogo ya pili na ya tatu ambayo inaipa bunge dhamana ya kuisimamia na kuishauri serikali, na kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Lucy Mayenga aliyekuwa akisema wanaopinga hoja za mawaziri wana nia ya kumpinga rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili limempongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na kila mbunge kwa kumbukumbu nilizo nazo aliyesimama ndani ya bunge hili bila kujali chama chake amesimama na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, kwa kazi nzuri anayefanya. Hata wale wenzetu wa vyama vya upinzani wameonyesha mapenzi ya ghafla na ya dharura kwa chama chetu na kwa rais wetu. Sasa hoja yangu ni kuomba mwongozo kama kwa kutimiza wajibu wa bunge, kama kwa kutimiza wajibu wa bunge wa kuishauri na kuisimamia serikali, ni kumpinga rais, kwa sababu kazi ya bunge sio kamati ya kushangilia. Kazi ya bunge imepewa dhamana kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali, na kwamba wajibu huo lazima ufanywe na bunge makini unaloliongoza wewe leo na linaloongozwa na Tulia Ackson. Na siku zote tutaendelea kumpongeza rais kwa mambo mazuri anayofanya. Nataka mwongozo wako kama kwa kukosoa mawaziri, kukosoa serikali katika taarifa zake, je, huko ni kumpinga rais? Nilitaka mheshimiwa mwongozo wako ili mambo haya uyaweke vizuri, pamoja kwamba ulishaanza.
Asante Mheshimiwa Ole Sendeka, amesimama kwa kanuni 76 kuhusu mwongozo na kwamba pia ametumia kanuni ya 71(1) na G. Maelezo yake sina haja ya kurejea, lakini kama nilivyotangulia hapo mwanzo, kazi mojawapo kubwa ya Bunge ni kuishauri serikali. Kwa hiyo katika kushauri nikasema tuendelee kuzitumia kanuni zetu ambazo zinatupa uhuru wa kutoa maoni, lakini kwa njia na lugha ya staha. Kwa hiyo yale maneno ambayo ameongea Mheshimiwa Lucy, kama kuna watu yamewagusa, maana hakumtaja mtu, wale watu kama kweli wanafanya hivyo waache, lakini si maneno mazuri kuwaambia wabunge kwamba hawamuungi mkono rais au serikali. Lakini ninaamini kabisa taasisi ya Bunge kama chombo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunafanya kazi kwa ajili ya kuimarisha nchi yetu na sio rais peke yake. Kwa hiyo kama kuna mtu ana fundo ndani ya roho yake abaki nalo peke yake, asituumizie nchi yetu. Mwisho wa mwongozo, na pia nasitisha shughuli za Bunge hadi saa 11 kamili.